KMC.
Eh?
Bila kuchoka yani. Sema hii slogan haina, yani tulijiapiza wenyewe.
Ndio.
Slogan hii haina likizo hii.
Haina likizo.
Yani hii imetoka yani haina likizo. Ndio maana umeona nimetoka Mbeya, nimekuja nimeunga moja kwa moja KMC.
Bana, kuna kauli alitoa semaji juzi kwamba mnaenda kukutana na Namungo dhaifu, Namungo goigoi ambayo imejichokea.
Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi timu ambazo zinakuwa hazina matokeo mazuri kwenye mchezo basi zinawasurprise watu ama kuwashangaza watu. Binafsi leo mchezo dhidi ya Namungo kama mwana Simba unaonaje? Utakuwa mchezo aina gani?
Mchezo ni mgumu, mchezo wa mpira wa miguu mimi nauheshimu sana. Na ndio maana umeona sasa hivi niko hapa saa 8 hii. Niko hapa. Maana yake nini? Nakuja kuhakikisha kwamba hii mechi lazima nishinde kwa sababu siwezi kuirahisisha Namungo. Ukiangalia matokeo ambayo tumekutana nao msimu uliopita, tumeambulia pointi 2 kwenye mechi 2. Maana yake na wenyewe pia ni goigoi, lakini mara nyingi siku zote vibonde huwa mara nyingi wanaamka kwenye timu kubwa. Hilo ili lisiwezekane, lazima si mashabiki tuwai uwanjani kama hivi, na isitoshe uwanja si ni tuko nyumbani tunasema. Kwa hiyo mimi naamini ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo tunaenda kuondoka na ushindi.
Naenda kuondoka na ushindi.
Tunaenda kuondoka na ushindi ndio.
Bana, jeuri na maneno hayo unatoa wapi ama unaipata wapi?
Kikosi changu. Kikosi kinanipa jeuri. Kikosi kinanipa jeuri na mimi pia kama shabiki au nasema najiita chizi soka. Nikiwa nyumbani familia inanitambua kama baba, lakini nikiwa uwanjani huwa wananisamee kidogo. Maana yake nini? Mimi naingia pale. Sasa hivi wakishafungua mageti, tuna kikundi chetu pale, tunaenda kushangilia mwanzo mwisho. Tunawakumbusha wachezaji wetu majukumu. Umeona? Kama Mbeya juzi mechi ilikuwa ngumu sana. Unapocheza na Prison mechi inakuwaga ngumu, kwanza uwanja wao ni mbovu, alafu pia wanacheza kwa kuahidiwa. Wanapoahidiwa maana yake wanacheza kwa kukamia, lakini tumeenda kupata matokeo kwa sababu kikubwa ni pointi 3. Kwa hiyo leo pia wana Namungo wataingia vile vile, wanapigwa pigwa na wengine, lakini watataka kuleta ubishi. Lakini endapo wataenda kupishana na sisi ndio watakapokosea. Wakicheza kubaki tena tunawafuata huko huko. Maana yake ni kwamba wachezaji wa kufanya hivyo tunao. Mashabiki pia tunao ambao wanaweza kuanikiza timu yetu mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni mechi ambayo ni ngumu. Wanasema haijaisha mpaka iishe, lakini ni mechi ambayo tunaenda kuondoka na ushindi. Na ukiniuliza mimi hamna hamna hapo ni goli 2.
Goli mbili.
Hamna hamna ni goli 2.
Bana, mnasema mechi ngumu ama matokeo ya msimu uliopita Wekundu wa Msimbazi Simba katika alama 6 mliambulia alama 2 tu, kwa maana mlitoa sare ya hapa Dar es Salaam, lakini mkaenda Ruangwa pia mkatoa sare ya 2-2 za jioni kabisa. Kenneth Juma anajiweka.
Ndio.
Hii ndo ambayo inawapa hofu ama kuna kingine?
Yani nasema sio hivyo, ila mpira una rekodi zake, lakini nasema hivi, yani hii ni Simba ni nyingine na huu ni msimu mwingine. Maana yake nini? Yani mechi ya leo itakuwa yani ugumu utakuwa pale kabla haijaanza, lakini kwa ninachoamini Simba si mechi zote tunazocheza, hata zile ambazo tunadhulumiwa mnazoziona zile ambazo makosa kibinadamu yanakuwa yanatuumiza sisi, ya umuumizi mwingine, huwa tunacheza vizuri. Ninachoamini leo Mwalimu Davis Fadlu anaenda kuingia na ile nani slogan ya kusema kwamba nafasi zigeuke kuwa magoli, kwa sababu Simba tunaongoza kwa kupata nafasi nyingi, lakini unakuta mara nyingi magoli yanakuwa ni machache. Sasa leo naamini ataingia na ile kwamba nafasi zigeuke kuwa magoli. Kwa hiyo mimi naamini kipindi cha kwanza Namungo tunaenda kuwatafuta, kwa sababu tukichelewa tukaingia nao kipindi cha pili, timu ndogo zina kawaida moja, unapoenda nao ukiwachelewesha kipindi cha pili wanakuzoea, mwisho wa siku wanacheza kwa kupaniki, wao wana relax, wakipata sare ni ushindi kwao. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tunaenda kumaliza ile mechi, tunamaliza kabisa, afu dakika 90 tumeshinda, mwisho wa yote tunaondoka na pointi 3, kwa sababu msimu huu tunataka ubingwa. Haijalishi kama tunanyongwa nyongwa tunafanyaje, dunia inaona, lakini naamini ubingwa msimu ni wa kwetu. Lazima lakini tupambanie kwenye mechi ambazo tunacheza.
Yes, Kikoji, kabla ya kumalizia nataka kujua maoni yako kuhusiana na Mnorway Kibu Denga.
Ndio.
Katika siku za karibuni amekuwa na kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Nyinyi kama na Simba mnalipokeaje hili kutoka kwa Kibu? Wakati mwanzo msimu kabisa mliona kama vile mtoto amewasaliti.
Wala hakutusaliti. Alikuwa anatafuta, unajua mchezaji mpira wa miguuni ndo kazi yake. Huenda kuna masilahi alikuwa na. Kwa mimi naamini Kibu ni mchezaji wa mpira, kazi yake ni mpira, lakini Kibu anaipenda Simba sana. Yaani ukiachilia kazi yake. Lakini pili, uwezo wa Kibu haujifichi. Hata huko alikoenda nadhani alichelewa tu, lakini ungekuta ni mchezaji mkubwa sana. Nadhani hata wapinzani wenyewe wanamuogopa. Na hata juzi katika wachezaji ambao tulinyimwa haki ni kupitia, yani yeye pia ni mmoja wapo. Tulinyimwa penalti 3 kupitia yeye. Ni mchezaji mkubwa. Kibu ni mchezaji mkubwa sana sana sana. Yaani ni mchezaji ambaye tukiendelea kumtumia na kuishi naye Simba atatufikisha mbali sana. Ni mchezaji mkubwa sana Kibu Dennis. Kwa hiyo naamini Kibu mimi naweza nikamfananisha na mchezaji mmoja hivi.
Bafétimbi Gomis aisha kucheza Sanfea, jamaa mmoja hivi akifunga yule ana Bafétimbi Gomis. Huyu Mabululu akataka kujifananisha Kibu, lakini mwenyewe ashasalenda. Kibu anabaki Kibu, Mabululu anabaki kama Mabululu. Kwa hiyo Kibu ni mchezaji mkubwa sana.
Bana, nikushukuru sana Kibu.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.